Yes, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Entertainment Package ambapo unayapata masuala mazima yote ya kiburudani unakuwa unayapata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Mimi naitwa Genevieve, lakini siko peke yangu humo studio, nipo na mrembo kabisa, mwanadada mzuri kutokea pande za ndani ndani huko, anafanya mziki wa Bongo Flava, anaitwa Happy Voice. Kubwa zaidi ambapo leo tutazungumzia albamu yake. Amekuja na EP, actually I mean EP, amekuja na EP ambayo inafahamika kwa jina la I Love You Zuchu. Jina tu lenyewe tayari linasadiki yaliyomo, kwamba yaliyomo yamo. Basi tutapiga story nyingi na Happy Voice kuhusiana na EP yake, na masuala mazima yote ya muziki ambayo yanamhusu yeye pia tutaweza kuyazungumzia hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Happy Voice, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh.
Yeah, niko good.
Umependeza.
Thank you.
We.
Asante.
Sauti ya Happy Voice kweli, Happy Voice inasadiki yaliyomo. Nani alikupa ile jina la Happy Voice? Kipi kilikufanya mpaka ukajiita Happy Voice?
Happy Voice nilijiita mwenyewe. Kwanza kabisa naitwa Happiness, jina langu kabisa halisi. Alafu Voice kutokana na mashabiki nikiimba wanavyonisikia.
Wow.
Ya, wanasema una voice kali na nini, ndo nikajiita Happy Voice.
Kwa hiyo ukaona bora uchukue Happy alafu uunganishe na voice ya mashabiki ukapata kitu.
Yeah.
Na kweli unaona jina linasadiki yaliyomo.
Yeah, si haba.
Kweli eh?
Yes.
Naona. Nani alikushawishi zaidi kuingia kwenye mziki? Nataka kufahamu historical background yako ilikuwaje mpaka ukaamua kuwa mwanamuziki. Ilikuwa ni career yako ambayo ulichagua before tangu mtoto ukasema mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa msanii?
Yeah, naweza nikasema hivyo kwa sababu kumbukumbu zangu zinanituma kwamba tangu nilivyokuwa mdogo, mdogo kabisa, chekechea la kwanza, nilikuwa napenda sana kufuatilia burudani. Yaani napenda sana kusikiliza redio, nasikiliza miziki, vipindi vya wasanii, nyimbo, so sikujua nina nini ndani yangu, lakini nilivyoanza sasa shule ya msingi ndo nikaja kugundua, kwa sababu kukiwa na matamasha ya shule nakuwa naimba mashairi, ngonjera,
Na kuua pale.
kukiwa na mahafali, labda sijui mgeni rasmi anakuja mkuu wa wilaya, mimi ndo naandaa mashairi naimba. Hivyo hivyo mpaka sekondari, mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi ndo umejikita sasa kwenye tasnia ya muziki. Hivyo hivyo tu kwa kuimba mashairi na ngonjera shuleni imesababisha mpaka umekuwa Happy Voice huyo ambaye umekuwa Happy Voice.
Yeah. Yeah.
Wow. Kitu kizuri sana. Okay, mimi nataka kufahamu sasa, tunaizungumzia EP yako ambayo ndio umeiachia mpaka sasa hivi.
Thank you.
EP ina siku ngapi?
Ina siku kama tuseme mpaka jioni, ina siku na masaa kadhaa.
Okay, ni umeiachia kama sio jana au juzi?
Juzi.
Ndio umeiachia eh?
Yeah.
Na mpaka sasa hivi mapokezi yake yakoje?
Namshukuru Mungu, mapokezi makubwa ya Audiomack, streamer wengi, mdundo pia, YouTube. Sio kama nilivyotegemea, nimeamini Zuchu ana watu.
Kweli eh?
Yes.
Tuje kwenye jina la EP. Jina la EP linaitwa I Love You Zuchu.
Yeah.
I Love You Zuchu. Why I Love You Zuchu? Kwa nini?
Humo ndani nimemuimbia Zuchu. Mashairi almost yote nimemzungumzia yeye kwa mazuri yake ambayo kayafanya na nafikiri anastahili. Yes, ndo maana nikaimba hivyo, nikaita hivyo I love you Zuchu.
Ngoma zipo ngapi jumla kwenye EP?
3.
Ngoma tatu na zote zinamzungumzia Zuchu.
Yes.
Kipi kilikufanya mpaka sasa ukasema mimi ni mwanamuziki, nikiacha kutoa nyimbo zingine ambazo sasa nitaimba mapenzi, nitaimba majanga mbalimbali yanayotokea, nitaimba afya, nitaimba kitu kingine, lakini sasa mimi nataka nimwimbie Zuchu. Why? Kipi kilikufanya ukamwimbia Zuchu mbali na kuacha kusema tu kwamba unampenda?
Kwanza kabisa naweza kusema haikuwa ile mikakati au mipango rasmi ya kumwimbia Zuchu, ila ilikuwa tu kama inatokea tu, yani kama idea. Kwa sababu nyimbo zote tatu hizo hamna nyimbo nimetunga mwaka huu au mwaka jana. Kuna ambazo nimetunga 2021 na nyingine nimetunga 2022. Nimetunga muda mrefu sana. Na yani ni tuseme ndo msukumo tu wa upendo yani. Ya, nikawa nimetunga ya kwanza, nikajikuta nimetunga ya pili, nikajikuta zishafika tatu. Kwa hiyo idea au wazo la kutoa kama EP ndo nimelipata mwaka huu. Baada ya kuona zishafika tatu, nitaachaje sasa moja ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikasema ngoja tu Niziachie kwa pamoja.
Mimi nataka kufahamu uko na management kwanza?
Hapana, kwa sasa sina.
Lakini utakuwa na wale watu wako wa karibu, labda marafiki, ndugu jamaa.
Ya, hao wapo.
Wakati unawaambia nataka kutoa EP, na hiyo EP nitaita I Love You Zuchu, na hii EP nitamwimbia ngoma zote tatu, nitamwimbia, itakuwa ni special kwa ajili ya Zuchu. Wao waliipokeaje?
Kwanza kabisa waliniuliza unampenda kweli au unatafuta kiki? Nikamwambia ni for real kabisa, na appreciate, yani ni mtu ambaye namkubali, namtazama yeye. Akasema kama ni hivyo basi na wewe mwenyewe unahisi ndo moyo wako unakusukuma kufanya hivyo, fanya, usibishane na hisia.
Unapenda.
So nikafanya. Yeah.
Kwenye ngoma zako nimejaribu kuzisikiliza sikiliza kidogo. Mtazamaji wa Wabobezi TV, kama bado hujazisikiliza hizo ngoma, EP ya Happy Voice kule YouTube inapatikanaje?
Happy Voice.
Happy Voice. Nenda kazisikilize, ni ngoma tatu na zote ni special kwa ajili ya Zuchu. Ukijaribu kusikiliza baadhi ya mashairi ambapo yameandikwa kwenye hizo ngoma, utagundua kwamba kuna mstari mmoja unasema kwamba kupitia Zuchu na upata ustar.
Yes.
Ni miongoni mwa mistari ambayo umeiandika kwenye moja ya ngoma zako.
Yeah.
Na kuna comment mimi nimejaribu kupita pita kwenye comment, watu wanasema unatafuta kiki, sijui ndio maana umeamua kumwimbia Zuchu. Umeziona hizo comment na zinakukata kiasi gani au unazipokeaje?
Yeah, comment nimeziona, lakini unajua mtu ambaye yani ambaye sio mimi hawezi kujua ni msukumo upi umenifanya niziachie, yani atahisi anavyofikiria yeye. Either ndo hivyo anatafuta kiki, mwingine anasema anatafuta msaada, sijui anishike mkono, wengine wanasema nipe gari, sijui kama Anjella.
Kama Anjella. Ehe, kwa hiyo unaipokeaje yani?
Kwa hiyo
Nataka kufahamu.
huwezi kuwazuia, yani ukisema eti watu wakikukashifu na wewe umind, hautofika kokote. Ukiangalia watu wote ambao wamefanikiwa walipigwa sana nini majungu, lakini mwisho wa siku wakasimamia kwenye misimamo yao. So mimi nimetoa hiyo EP kwa mapenzi ya dhati kabisa, na kama nilivyosema sijaitunga sasa hivi ni muda mrefu. So yani maswala unayojiuliza, hata mimi sometimes najiuliza why, yani why nilikupo najikuta tu natunga mpaka nyimbo inaisha. Aya, inaisha ya kwanza tena najikuta mpaka ya pili, mpaka zikafika tatu. Yani sijielewi elewi, ni msukumo tu.
Ngoma zako unaandika mwenyewe zote?
Yes, ngoma. No, kuna baadhi unakuta mpo studio, huyu anatoa mstari hivi, au rafiki yako pia anajua kutunga anakubless, hebu isikilize hiyo kama unapita pita, waga tunashirikiana pia.
Kwa ngoma hizi tatu za Zuchu nani kaandika?
Ah, hizi nimetunga zote mwenyewe.
Mwenyewe
Yes. Yaani sio kitu ambayo nilikuwa nawashirikisha watu, nilikuwa nini mimi tu nikiwa chumbani najikuta tu ya mpaka zikaisha.
unaandika. Wow. Na kwa hiyo ndio maana hata masuala ya watu wanapokuambia sijui ni kiki unatembelea upepo wa Anjella hayakukati kabisa. Nataka kufahamu Zuchu mwenyewe tangu umeweza kuachia EP yake ameipokeaje, au amejaribu hata kucomment labda, au amejaribu kucheki kwenye simu, ikoje hiyo?
Hapana. Sijabahatika kuwa na mawasiliano naye, lakini kupitia mitandao nimekuwa nikimshare na mtagi, lakini baadhi ya watu ukiachana na wale wanaosema vibaya, kuna wengine ambao wana appreciate na wanamtagi, lakini bado hajarespond chochote.
Haja respond kabisa, ni hata kwa comment, kwa chochote.
Yes. Bado yuko busy na mambo mengi. Unajua ni mtu mkubwa, no, ni mtu mkubwa sana, ana notification mengi, akifungua hivi simu nahisi mpaka huwaga ana panic labda.
Unamtetea ndo
Yes.
Wewe unahisi hiyo ndo sababu kubwa ya yeye kutokurespond mpaka sasa hivi?
Yeah, inaweza ikawa hivyo, lakini pia inaweza ikawa kaona ila bado hajajiridhisha. Unajua yeye ni mtu mkubwa kama nilivyosema. Kuna akiingia anakuta na watu wengi sana wamefanya vitu vyake. So ili kuamini huyu yupo serious, huyu anatafuta kiki, anajipa muda maybe. Yes, inaweza ikawa pia sababu. Kwa sababu akisema kila mtu atakayefanya kitu chake au atakayemuongelea kumhusu akampa nini? Akampa airtime, atakuwa sasa kila mtu anamnini. Yeah.
Okay. Role model wako ni Zuchu pia?
Yeah.
Ndio alio kuinspire wewe kuingia kwenye muziki mpaka sasa hivi unafanya muziki kwa sababu yake. Unamtazama yeye kama kioo.
Yeah, ni moja kati ya watu ambao wameniinspire, ila wapo wengi. Yeah.
Mwingine nani?
Yaani nilivyokuwa mtoto sana, yani kama naenda na wakati hivi, sijajua ni kwa nini.
Unaachana nao kidogo.
Kipindi nipo mtoto sana nilikuwa namfuatilia Lecho.
Rachel, okay.
Lecho upande wa wanaume Belle 9 nilikuwa nampenda. Nimefika la sita akatambulishwaga Ruby, kitu kama hicho. Nikaanza kumfuatilia. Nipo la saba mwishoni kabisa nasubiri matokeo ya form 1. Akatambulishwa Nandy. So sekondari yote nilikuwa nafuatilia Nandy mpaka form 3. Ila nilipofika form 4 mwezi wa 4 tena kipindi cha corona akatambulishwa 2020 akatambulishwa Zuchu.
2020.
Ndio sikuwahi kuacha kumfuatilia mpaka leo.
Oh, maybe kwa sababu watu wanaenda kwa misimu sijui. Kwa hiyo anaweza akatokea pia akatambulisha msanii mwingine ukamwacha Zuchu ukamfuata mwingine.
Ya kama Zuchu akistop, kwa sababu ukifuatilia hata Ruby nilikuwa namfuatilia kipindi anaachia nyimbo, lakini alipokuja kustop unakuwa huzioni sasa kazi zake, yani kama ule ushawishi unakuwa unapungua. Yeah. Lakini Zuchu tukimwangalia tangia akatambulishwa mpaka sasa hivi ni wa moto, sijajua labda na sehemu alipo ni sehemu sahihi.
Unapenda nini haswa kutoka kwa Zuchu?
Zuchu napenda kila kitu. Yaani kujituma kwake, the way anaimba, the way anavaa, the way ana dance, ana perform, the way anafanya promotion kwenye kazi zake. Yaani ni mtu ana jina kubwa, lakini sio akiachia nyimbo labda anaachia mashabiki wazifanye, no. Na yeye bado anahangaika kuzipromote, so ananifundisha kuwasu. Yeah.
Okay, kwa kweli kitu ambacho umekifanya sidhani kama kuna msanii yoyote alishawahi kufanya hichi kitu cha kumwimbia, hata kama ni kwamba kweli unatoka, unataka kutoka, unataka kupambana,
Yes.
utafute ustaa sijui unataka kupata ngoma, umefanya kitu cha tofauti sana sana.
Yeah.